Kwa majina naitwa Joseph Ouma Ojuk, chairman wa ODM katika eneo hili la Jomvu. Viongozi lazima waheshimu wale viongozi ambao wako chini ya chama. Maana kama wewe ni kiongozi, chama ndio inakupatia tikiti ambacho unaenda nayo katika bunge ama unaenda nayo katika mambo ya MCA. Lakini ikifika wakati ambapo chama unaita wale ambapo ni viongozi wa chama kwamba ni virusi tete, small virus, haijatufurahisha kama viongozi wa Jomvu, na tunasema ya kwamba kiongozi wetu lazima aheshimu chama na arudi katika chama. Sisi hatuna shida na yeye, lakini lazima aheshimu chama na aheshimu viongozi wa chama, maana chama wewe kiongozi utaenda, lakini chama kitabaki. Na sisi kama viongozi wa ODM tuko na msimamo wa kichama, maana saa zile umeenda katika tangatanga, wewe uko katika area gani? Ni manifesto gani unatumia? Kwa hivyo mimi naweza nikamwambia mheshimiwa kwamba tukae vizuri na ajue chama ndio ilimpatia tikiti na ikampatia mwenendo wa kukaa katika hali nzuri. Kwa hivyo nafikiri imeeleweka vizuri, na ninasema tena kwamba viongozi wasitumie chama kama gari yao ya kupanda alafu wanashuka. Viongozi wajue chama ndio kinakupatia tikiti ya kwenda katika uongozi, na lazima uheshimu chama. Sisi virusi tete ndio tulikupatia tiketi ya kwenda pale juu. Kwa hivyo ninasema ya kwamba kuanzia leo mheshimiwa wetu hatuheshimu na tuheshimu chama, maana kutusi Secretary General wa chama katika Mombasa County, kitu ambacho lazima akaye akijua, John Mbadi, Raila Odinga, deputy ambapo ni gavana wetu Bwana Ali Hassan Joho, wote wanaangalia sisi viongozi wa chini. Sisi ndio tunaomba kura hapa chini na ni sisi tunateseka hapa chini. Kwa hivyo viongozi watuachie mambo yetu ya Jomvu, tutaamua kama wana Jomvu ili tuelekee mbele kama wapigaji kura wa Jomvu constituency. Na hiyo kama chairman nimesema na tena ninarudia ya kwamba na vyombo vya habari washike vizuri kwamba mambo ya Jomvu ni wapigaji kura wa Jomvu ndio wataamua kwamba inaelekea katika sehemu gani. Maana sisi tunapenda ODM na tunapenda chama, na ndio sababu tunakufa na chama, na ndio shida ambayo tuko zote tunapata kwa chama.
Kwa majina naitwa Eli Ouma. Kitu ningependa kusema, John Mbadi, Junet Mohamed, Raila Amolo Odinga, give us the opportunity to elect our own leaders. Msituelektie watu alafu kisha huku chini mnarambishwa asali huko juu, alafu kisha huku chini mnakuja mnatuambia kwamba tumemalizana huko juu. Tutamalizana tu hapa hapa chini. So kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba tutamalizana hapa hapa. Sisi kama wakaji wa Bangladesh tumechoka kutumiwa. ODM imekuwa kama ngazi. Wewe utangetange, ukishatangatanga unarudi tena. Sisi kwa sababu unajua kwamba Raila akisema left tutaenda left. Round hii hatutaenda left vile unataka. We will elect our own leaders. The people that we feel we will represent us in the county government of Mombasa and also kule juu parliament. Hatutataka, na tena naregelea, hatutataka watu ambao wanaimposiwa wanaletwa. Wewe kama uko tangatanga kaa huko huko. Kama uko ODM baki ODM. So tunasema kwamba ukiwa ODM baki hapa hapa, lakini usunguke zunguke, alafu ukisha kula sali unakuja unapanguza panguza mdomo unatuambia poleni, mimi niko hapa. Hiyo hatutaenda. Asanteni sana.
Okay, kwa majina naitwa Alfred Mjawasi na tunamuomba kama mbunge wetu aheshimu chama chetu cha ODM. Mwisho wa siku chama ndicho kilimfikisha pale alipofika sasa hivi akawa mbunge. Kusema kwamba atategemea kina Raila Odinga, kina Ali Hassan Joho ambao ni deputy party leader na kina John Mbadi. Wale kina John Mbadi hawatapiga kura Jomvu na hawakupiga kura Jomvu. Sisi kama wakazi wa Jomvu, kama viongozi wa ODM tulisimama naye na lazima atuonyeshe heshima. Na ningeomba hii iende kwa viongozi wote wanaodharau uongozi wa ODM.
Okay, kwa majina mimi naitwa Jackton Okeyo, kwa jina maarufu Lembo. Mimi ni kiongozi wa vijana wa ODM Mikindani Ward. Kila ambapo imetughadhabisha sana sisi kama vijana wa eneo hili la Jomvu kwa mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Mbadi, mbunge wetu, tunampenda ni mbunge wetu ndio, lakini kwa kumuita our secretary general kuwa ni small virus. Kama je Busaka anaitwa small virus, sasa je kama mtu kama mimi sasa nitaitwa chungu chungu? Na sasa sisi chungu chungu Ndio tumeamua. Na katika chama chetu sasa hizi hatutaki mtu wa kurukaruka, aruke huku aruke huku aruke huku, at the end of the day anarudi kwa chama, ndio anajua hapa ndio atakuwa atapenyea. This time round tumeamua na tuko na kauli moja ya kuwa sisi tuko na mmoja kwa chama.
Kama ngazi. Tunaomba mbunge wetu, tangu tuanze hata janga la corona hatujawahi muona hata siku moja. Tunaomba kama ako ndani ya ODM akuje atuelezee ako ndani yetu, na kama ametoka atuelezee wazi, tujue hatuna baba. Kwa saa hii tunaangalia kama watu ambao hawana baba. Kwa ukweli tunakaa kama watu mayatima kwa saa hii, na tunasikia uchungu sana, wasikia, na tumechoka kutumiwa. Safari hii hatutatumiwa tena. Mwanzo sana sana young mothers Bangladesh tunatumiwa kwa nduru, kelele na matusi na kutupa, kurusha mawe. Tunarusha mawe kwa ajili yao. Wakati tukisharusha mawe, hata mtoto wangu hawezi enda shule, nirusha mawe mtu akapita. Yes, hii anakaa vizuri. Mimi mtoto wangu hata hawezi enda shule, ameketi. Hawezi rudi kwa ground. Aniangalie ile mama ambaye alitukana watu akavua nguo akabaki uchi. Saa hii maisha yake yako wapi? Hawataki kujua. Kwa ndio hivyo naomba, natuma ombi kwake. Tumechoka kutumiwa. Arudi kwetu ground. Tuongee, tunataka chama isimame imara.
Ha?
Sikupata, nimechelewa.
Kupata umechelewa. Mami na wewe angalia kule uonekane na kamera na TV yako. Na leo wakati wa hii maneno ya siku ya Ramadhani. Kwa hivyo mmesema mmoja msalimie kijana wenu mwepesi. Haya sawa, mimi nashukuru sana na nyinyi mara moja na nyinyi pia mkimbie nyumbani. Ama sivyo? Haya, asanteni sana. Thank you. Haya, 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 haya. Asante.
Tusishikane mkono. Unajua kuna mtu. Tukisema ODM mbele pamoja. Sawa? Tukisema ODM. Ni kuinua tu, tutainua tu hivi. Lakini usishikane mwenzako mkono. Ukiwa tayari useme. ODM mbele pamoja. ODM mbele. ODM. ODM mbele pamoja. Hazikuletwa nyingi mamangu. Mimi siwezi nikawanyima. Inakuja kofia. Mimi nitaona.